Chemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo sweetie wewe. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo sweetie wewe. We mzuri mwali wewe, lolololo sweetie wewe. Ninakupenda mwali wewe, lolololo sweetie wewe. Nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe. Nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, oh, wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe. Nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, mwali wewe, lolo lolo sweetie wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa sweetie wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo sweetie wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo sweetie wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Usiku wa leo umebarikiwa, mwana mwali umebarikiwa, marafiki wamebarikiwa, ndugu wazazi wamebarikiwa, na wageni wamebarikiwa. Ase leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Nataka nikuite we mama yoyo, na wewe unite mi baba yoyo. Sawa, tujenge familia, sawa, tuzae na watoto, sawa. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe. Nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe,
Na mtazamaji wetu wa Kasumulu TV Online, tunakutana na huyu kiongozi akiwa amependeza, amenyuka suti ya ukweli, yuko vizuri. Kiongozi, hongera na kupendeza kaka.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Watu wangetamani kujua kaka, labda jina lako unaitwa nani kiongozi?
Naitwa Jeremia Francis Mwandambo, maarufu kama Mapatama.
Kwa nini uliamua kuitwa hilo jina hilo la maarufu Mapatama?
Hili jina lilikuwa la babu yangu.
Ilikuwa la babu.
Sasa baada ya kuona anatafutwa mtu ambaye ana uwezo wa kuendana na hili jina, ikabidi nibarikiwe mimi.
Ndio. Wewe ukabidi ndio wakuhamishie hilo jina Mapatama aka
Jeremia Mwandambo aka Mapatama.
bwana, kwa Kiswahili Mapatama tunaweza tukasema kama nini kaka?
Kwa Kiswahili kwa Mapatama ni mafisi.
Mafisi yani.
Yes.
Umetisha baba.
Asante.
Bibi babu alikuwa amefuga mafisi?
Hapana, alikuwa ni mwana sanaa.
Okay.
Bwana safi sana. Lakini leo kiongozi, leo tuko katika saluni hii sasa ya kisasa zaidi, lakini kaka umependeza. Leo kuna nini kiongozi wangu?
Leo nimeamua tuandikishane na mke wangu kwa sababu ndoa, tulikuwa na ndoa ambayo hatukuandikishana.
Mwandikishane yani. Okay, maki haikuwa sio halali yani.
Ilikuwa sio halali, tumeishi kwa miaka 24. Sasa baada ya kuona miaka 24 imefika, nikaona hamna budi, lazima tuandikishane na mke wangu ili mambo tuwe na ndoa ya milele sasa.
Ndio. Bwana, yani kifupi kwamba inabarikiwa yani. Ndoa yenu leo mnaibariki ndoa yani.
Ndio.
Bwana, kwanza hongera kwa maamuzi mazuri kiongozi wangu.
Asante ndugu yangu.
Kwa sababu watu wengi sana wanaishi kienyeji bila kubariki ndoa, lakini pia na wewe kwa muda uliokaa mpaka umeamua kufanya hivyo, nadhani kuna sababu. Labda ni sababu zipi zimekusukuma sana kiongozi wangu ubariki ndoa yako kaka?
Kitu kilichonisukuma nibariki ndoa yangu ni utulivu wa mke wangu kwa kweli.
Utulivu wake ni.
Utulivu wa mke wangu na hekima yake kwa kweli nimemuelewa mpaka hapa tulipofika, hana doa.
Umemwelewa ni. Bwana, kwa ukaona tu sasa wacha na wewe uhalalishe.
Yes.
Kwa hiyo mnapobariki lazima mali ulipe kiongozi. Kwa hiyo kila kitu baba ulisha keshi kabisa.
Nilishakeshi muda mrefu wakati wa ujana wetu.
Bwana. Bwana, kwa sasa mnaamua kula matunda ya uzeeni. Haleluya.
Ndio, amina, amina, amina.
Bwana, kwanza hongera sana.
Asante ndugu yangu.
Lakini pia kuna wengine hawajabariki wanakutazama hapa pia wanajifunza kutoka kwako. Labda kuna mtu mfano kama hajabariki ndoa, kuna hasara zozote au kuna kosa lolote mtu ambaye hajabariki ndoa kaka? Kibibilia au kibinadamu tu?
Kibibilia inatakiwa wote tubariki ndoa.
Ndio.
Kwa sababu ndoa inatakiwa ziwe halali. Tusiishi na ndoa zile ambazo tunaishi tu tukikutana huko tunaendelea na maisha, lakini sasa mimi naona tukibariki inakuwa vyema zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ukibarikiwa ni.
Amina.
Bwana, safi sana. Lakini pia tumefika nyumbani kwenu ambako kuna wewe na mke wako, kuna majirani, kuna ndugu na jamaa wengi ambao wanarekebishia aka Masantojo Mamisosomoro kule nyumbani ya kutosha.
Asante. Yes.
Labda uko na lipi ya kuwatakia watu wote ambao wamekusanyika kwa ajili yenu siku ya leo kaka?
Bwana, mimi niwashukuru sana watu wote walioniunga mkono, nawashukuru sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza, ila mimi nafikiri Mungu ndo anajua yote.
Bwana, ndio ndio.
Nawashukuru sana. Asante.
Lakini pia una wazazi wako kiongozi, na una ndugu zako na wenyewe pia umejipanga kwa ajili ya kukusapoti. Una lipi la kuwatakia ndugu zako kaka?
Sasa ndugu zangu nao niwashukuru vile vile kwa kunisapoti na kuwa pamoja na mimi kwa muda wote huu wa changamoto hii. Nawashukuru sana na wenyewe.
Bwana, gudi sana.
Asante.
Lakini pia una wakwe zako pia na wenyewe wapo kwa ajili ya kushuhudia hili tukio, wakwe. Na wenyewe pia ungewatakia nini kaka?
Wakwe zangu kwa kweli nawashukuru sana.
Ndio.
Nawashukuru sana kwa sababu wamemlea mke wangu kwa malezi mazuri na mpaka mimi mwenyewe nimeelewa kama kweli huyu ni mtoto wa watu.
Ndio.
Asante na wenyewe nawashukuru sana. Nawashukuru sana.
Bwana, gudi kabisa. Lakini pia una mwalimu wako wa ndoa ambaye sasa ndio msimamizi ambaye atakuwa ni kiongozi katika ndoa yako. Una lipi la kumtakia naye kiongozi huyu?
Namshukuru sana kiongozi wangu kwa sababu yeye ndo mshauri mkuu wa kwangu mimi, ambaye mpaka tulipofika sasa ni juhudi zake yeye mwenyewe kuweza kunielimisha mimi mpaka nikaelewa, nikajua ndoa ni nini na kufunga ndoa ni nini.
Ndio. Ndio.
Namshukuru sana. Mimi nafikiri apewe maua yake.
Bwana, gudi kabisa.
Asante.
Lakini pia una kanisa lako la Baptisti hapa Boda Kasumulu, na yenyewe pia umejipanga kwa ajili ya kusherehekea pamoja na wewe. Na wenyewe ungewatakia nini waumini wenzako?
Ase kanisa nawapa maua makubwa sana, tena maua yanayonukia sana, kwa sababu wao ndo waliowezesha kila kitu. Kwa sababu mimi na mke wangu hakuna tulichokuwa tunaelewa, lakini kupitia hilo kanisa ambalo tunaabudu sisi wamewezesha kila kitu, mambo yameenda sawa, na mpaka sasa tupo hapa tunasherehekea kwa sasa.
Ndio. Bwana pia na mke wako sasa uliyemuelewa na mwenyewe pia anakutazama kwenye runinga hii, na mwenyewe ungemtakia nini hani wako wa moyo?
Asante. Mke wangu, hani wangu wa moyo, namtakia kila la heri.
Mtazame kabisa yuko hapa. Yes.
Mimi nafikiri Mungu atuongeze miaka mingi ya kuishi kuliko tulioishi, kwa sababu sasa tumehalalisha ndoa yetu, ni halali na tutaishi tukiwa mikononi mwa Mungu.
Bwana Ndio. Ndio.
Mimi nafikiri namtakia kila la heri mke wangu mzuri.
Bwana Na kuna zawadi yote ambayo umemwandalia hani wako, bebi wako?
Asante. Ndio, kuna zawadi.
Kuna zawadi baba? Bwana, ili sasa ajue kama kuna zawadi, hebu mpigie kamlusi kidogo, kamlusi.
AKA Patama.
Mapatama.
Bwana, tuko pamoja kaka. Lakini pia kuna watu wanatutazama live kwenye Kasumulu TV online kutumia bandu zao kwa simu zao.
Asante ndugu yangu.
Unalipi la kuwatakia hawa wa Kasumulu TV online?
Nasema hivi, waendelee kusikiliza, kutazama Kasumulu Online, kwa sababu Kasumulu Online ndio kila kitu.
Bwana,
Ni kama wanavyoniona hapa, mimi nipo Kasumulu boda hapa, lakini naonekana kwenye Kasumulu TV Online.
tuko pamoja kiongozi. Yes, lakini unarushwa TV. Bwana, tuko pamoja kaka.
Pamoja sana. Mimi naomba tu watu wote waweze kuitumia hii TV.
Ndio. Bwana, tuko pamoja kaka.
Asante.
Safi sana. Hebu wale wapungie mkono kabisa. Tuko pamoja kiongozi wangu.
Asante, asante. Asante sana.
Safi kabisa.
Asante.
Yep. Na mtazamaji wetu, ni habari mubashara kabisa na Kasumulu TV online, lakini moja kwa moja tuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye pia ndio mwalimu wa ndoa ya leo inayobarikiwa. Kiongozi, ongera na kupendeza kwanza.
Asante sana mwandishi wa habari.
Ndio kiongozi, watu wangetamani kujua jina lako ni nani kaka?
Mimi naitwa Gordon Steven Nyambindwile.
Bwana, safi sana. Lakini leo kidogo umependelewa leo kuwa mwalimu wa ndoa hii ya mtumishi wa Mungu, ndugu yako na rafiki yako huyu.
Sawa sawa.
Labda kama mtumishi wa Mungu wewe ambao ndoa yako kidogo ilipita kiwalali, una lipi la kumtakia rafiki yako ambaye sasa unamsimamia kaka?
Mimi namtakia ndoa njema kwa sababu amechukua uamuzi wa maana ambao hata Mwenyezi Mungu ametoa maagizo katika vitabu vya Biblia kuwa msiishi bila kufunga ndoa, msiishi bila kukabidhi ndoa yenu mbele ya Mwenyezi Mungu, msiishi, tunaweza kusema msiishi kimila.
Ndio. Amina. Amina.
Ni hilo tu ndio namshukuru kwa uamuzi mzuri aliochukua pamoja na mke wake.
Amina.
Ni jambo jema sana, ni jambo la kumbukumbu iliyo njema, na kwa maoni ya watu wengi wakiona hivi basi watashawishika pia kufanya jambo hili tukufu kwa Mwenyezi Mungu, ili wasiishi bila kufunga ndoa.
Ndio. Amina. Amina.
Na ndoa ni kinga pia katika maisha ya sasa hivi, kwa sababu mambo yamebadilika sana.
Amina.
Hata kwenye ndoa kuna jambo ambalo ni la maana sana kwa ulinzi wa ndoa, kwa mambo mengi ya mwingiliano wa mambo ya mila, mambo ya nini, kutokea matatizo, kutokea nini.
Ndio. Kwa unapobariki kidogo nakuwa umehalalisha pande zote mbili.
Umealisha pande zote mbili, zimeliziana.
Ni maana zimeliziana kabisa. Bwana safi, lakini kuna wengine ni watumishi wa kanisani hawajabariki ndoa zao. Una lipi la kusema kiongozi?
Mimi na ukiona mfano huu wajihoji sana, kwa sababu kwa lugha nyingine si jambo jema.
Ndio. Ndio, ndio.
Kama mtu uko kanisani bado hujabariki ndoa, ina maana uko katika upande ule tu, lakini uko unasali. Kwa hiyo hawana budi kubariki ndoa zao ili kiwe kioo kwa jamii.
Ndio. Amina. Bwana, tuko pamoja kiongozi.
Amen, amen.
Bwana, labda wewe ndoa yako na muda gani kaka wewe ya kwako mpaka umeamua kusimamia wenzako?
Mimi ndoa yangu na miaka 22.
Bwana, kwa hiyo ni mkongwe baba.
Ni mkongwe, kwa hiyo amina, amina.
Haleluya. Lakini pia kuna wengine pia wanakutazama Kasumulu TV online na wenyewe pia wangesikia neno lako wanapotumia bandu zao, wajue kabisa naye watazama pia anawaelewa kuna watu wanamwangalia.
Amefanya kitu cha maana sana, kwa sababu hizi taarifa zikisambaa pia ni jambo jema kwa jamii.
Ndio. Yes.
Wakiona basi watafanya mambo mengine ya kama haya ambayo inapendeza, wamejifunza.
Ndio, wanakuwa wamejifunza. Bwana, bwana sisi
Pia namtakia mke wangu hai hai.
bwana, naye imependeza mke wako naye. Naona kidogo mmeamua kusimamia na
Hebu cheza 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 cheza. Hapo. 7 8 8 8. Sijasikia. Say yes, sir. Jeremia mwambie. Say yes, sir. Say yes, sir. Say yes, I do. Wazazi kigelegele. Kishindo cha wakoma. Sijasikia. Yao kishindo. Sijasikia. Stop. Uko fresh? Uko poa? Asante. Bila bwana harusi naomba tugeuke. Geuka. Na wasimamizi geukeni. Geuka tu, wageukie wageni waalikwa wote waliofika.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia. Iyo Mungu wetu ni Ebeneza, iyo kweli ni Ebeneza. Walitupangia tusimalize siku moja, wakatarajia tutamaliza miezi salama, kumbe Mungu atatuvukisha miaka salama. Iyo Mungu wetu ni Ebeneza. Magonjwa ilifika kutumaliza, alifikiria tutafika salama, kumbe Mungu ana mipango mema kwetu. Iyo kweli ni Ebeneza. Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia. Iyelelelelelelelele wetu ni Ebeneza, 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 Ebeneza. Mungu wetu ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Mtazamaji wetu wa Kasumulu TV Online, tunakutana na bibi harusi wetu wa leo. Bibi harusi, ongea na kupendeza.
Asante, namshukuru Mungu.
Ongea kidogo sauti. Ongea na kupendeza.
Asante, namshukuru Mungu.
Bwana safi sana. Watu wangetamani kujua labda jina lako unaitwa nani bibi harusi?
Naitwa Tunsume Ndambo Mwandambo.
Unaitwa?
Tunsume Ndambo Mwandambo.
Wewe ni mwenyeji wapi bibi harusi?
Mimi mwenyeji wa Itunge Kyela.
Ndio, lakini leo tuko boda Kasumulu hapa.
Ndiyo.
Leo umeamua kuhalalisha mama.
Amina.
Kwanza ongera kwa kufanya maamuzi mazuri na ya kiroho.
Namshukuru Mungu kwa yote.
Hongera sana.
Amen.
Watu wangetamani kujua bibi harusi, katika ndoa yenu mna muda gani mpaka leo mmeamua kuhalalisha rasmi?
Tuna muda wa miaka 28.
28.
Ndiyo.
Hongera sana.
Asante.
Lakini pia mmeamua kupata ushauri mzuri, lakini pia kubariki ndoa ni jambo jema.
Amina.
Ni nani aliyesababisha mbariki ndoa? Ni nyinyi tu au kuna mtu aliwashawishi?
Ila ni Mungu kupitia kwa mtumishi wangu Steven Mwaiseke.
Ndio. Kwa mkaona kubariki ndoa ni jambo la heri.
Amen. Ni vema.
Bwana, wewe unalionaje hili swala la kubariki ndoa?
Kwa kweli nimebarikiwa mno sana.
Unaliona liko gudi kabisa.
Amina.
Bwana safi sana. Lakini pia nimeona kuna rafiki zako, kuna majirani zako, kuna wanakumi nyumbani kwenu wakiwa wanarekebisha aka Misosomoro, aka Masantojo, Mapokopoko, aka Mamix. Unawatakia nini hawa wanawake wenzako mama?
Nawatakia kwa kweli Mungu awabariki kwa sababu wamefanya jema sana katika ndoa yangu siku ya leo.
Ndio.
Nawashukuru sana.
Bwana safi sana.
Amen.
Lakini pia kuna wazazi wako pia wamekuja kushuhudia pamoja nawe katika sherehe yako hii ya kubariki ndoa. Unawatakia nini ndugu zako?
Nawatakia Mungu aendelee kuwapa maisha marefu, nizidi kuwaona kila kuitapo leo.
Ndio. Amina. Lakini pia una upande wa kimwene, upande wa wakwe zako, na wenyewe pia wako bega kwa bega na wewe toka asubuhi, wanapambana ili tu sherehe yenu inoge na iende vizuri. Unawatakia nini pia na wenyewe hao?
Nawapenda sana, natakia pia Mungu Baba awabariki.
Bwana.
Amen.
Safi kabisa. Lakini pia una msimamizi wako wa ndoa yako, mwalimu wako ambaye yuko pembeni yako, naye ungemtakia nini kwa kukusimamia?
Nampenda sana huyu mama, maanake ni mwimbaji, tunaimba pamoja.
Bwana.
Amen.
Bwana gudi kabisa sana. Lakini pia katika Kasumulu TV Online wanatutazama watu kutumia bandu zao, kutumia simu zao, wanakutazama. Unawaambia nini wa Kasumulu TV Online wanapokutazama?
Nawaambia kuwa dunia ya leo imeharibika, waendelee kumtumikia Mungu kwa usahihi.
Wacha maneno. Lakini pia bebi wako naye pia anakutazama, mume wako amependeza na amekukubali kwa mapigo yako, amekukubali kwa jinsi ulivyolelewa na wazazi wako, ameamua kuhalalisha leo. Unamtakia nini mume wako mpendwa wako?
Namtakia Mungu, yani aendelee kumtumikia Mungu, maana mume huyu nampenda sana.
Unampenda sana.
Ndio.
Hebu mchumu kabisa. Wacha maneno, safi kabisa.
Anga.
Naam. Bwana gudi kabisa, bibi harusi atajipa raha mwenyewe. Shida amemwachia shetani. Bwana mwaka mambo yako mwaka, hata mwanamke unywele upara gerezani. Bwana safi kabisa. Lakini moja kwa moja tunakutana na msimamizi wake. Huyu ndio mwalimu wa ndoa yetu ya leo. Mama, ongera na kupendeza.
Amina.
Mwanamke ukicheka una mwanya.
Mwanamke namshukuru Mungu amenipa mwanya juu na chini. Mungu wangu ninampenda sana.
Bwana gudi kabisa. Lakini leo pia wewe ndio mwalimu wa ndoa hii. Labda ulikuwa na lipi la kusema katika ndoa yao takatifu inayoenda kuhalalishwa leo katika kanisa la Baptisti Boda Kasumulu, wilaya ya Kyela. Una lipi la kusema mama?
Mimi nasema kupitia ndoa hii ya Tunsume Ndambo izidi kufundisha na wengine, maana tunapobariki ndoa zetu pia hata na mengine pia yanazidi kufunguka baraka zetu, pia na maisha yetu yanazidi kuwa marefu.
Amina. Ndio. Bwana.
Na ninampenda sana ndugu yangu niliyemsimamia, nampenda naye ananipenda pia.
Hebu mpigie kigelegele kabisa sasa. Gudi kabisa. Lakini pia nao una mume wako.
Naye amependeza leo pia, leo alikuwa anakutakia mazuri leo. Unamtakia nini bebe wako na wewe?
Na mimi mume wangu ninampenda sana.
Thank you.
Mungu azidi kumpa maisha marefu, na mimi ni mwanandoa wa muda mrefu.
Mwatata. Thank you.
Lakini hivyo nimeendelea kupigana mikiki hapa na pale.
Thank you.
Ndoa sio lele mama. Ninamtakia ndugu yangu katika ndoa yake pia kama alivyokaa na sasa hivi pia anapoingia kwenye kifungo hichi. Kifungo hichi sio lele mama.
Hebu mpigie kamrusi kabisa baada ya kigeregere. Piga kamrusi baada ya kigeregere. Wacha maana.
Kamruzi siwezi.
Bwana, mambo yako gudi kabisa. Bwana, lakini pia watu wanakutazama katika Kasumulu TV online. Hebu waambie neno wanaokutazama kutumia bado zao. Kama unawapenda au wapendi, sema neno.
Ninawapenda mno kupitia Kasumulu TV na izidi kubarikiwa isonge mbele.
Ndio. Thank you. Jamani, msisahau vigelegele kwa sasa jamani. Yap. Naam, mtazamaji wetu, na huyu ndio mwenyekiti wa mapambo ambaye amesababisha bibi harusi amependeza. Mama, ongera nawe pia kwa kupendeza.
Asante babangu, namshukuru Mungu.
Ndio. Wewe kama mwenyekiti wa mapambo una lipi la kumwambia mpambaji wako Janet huyo wa saruni hii?
Mimi kama mwenyekiti wa mapambo namuombea tu Janet maisha marefu kwa jinsi kazi yake anavyoifanya na anavyoipendezesha.
Ndio.
Mungu ambariki na wateja wazidi kuongezeka ofisini kwake.
Ndio. Swadakta. Lakini pia una bibi harusi wako naye amependeza leo, unamtakia nini bibi harusi anapoanza ndoa yake leo?
Asante sana, asante sana. Kwa upande wa bibi harusi, mimi ndo mamake mdogo.
Ndio.
Mwanangu namsihi tu kwamba ndoa sio uwanja wa mapambano. Na katika ndoa yake namtakia amani na upendo na furaha muda wote wa maisha yake.
Thank you. Bwana, mama jifagilia kwa kigeregere kwanza. Bwana safi kabisa. Mtazamaji wetu, labda safari baada ya kumaliza hapa tunaelekea wapi? Hivyo bibi harusi akicheka na mwenyewe kama unaona akicheka ndani ya shera amefurahia vitu. Kwa sababu kuna wengine wanakufa bila kuvaa mashera. Sasa huyu amepata neema ya kuvaa shera.
Amina, amina.
Bwana, ni neema kubwa sana. Bibi harusi ana haraka. Yaani bwana. Safi.
Naye Baba Mungu ametusaidia. Iyo Mungu wetu ni Ebeneza. Iyo kweli ni Ebeneza. Walitupangia tusimalize siku moja, wakatarajia tutamaliza miezi salama, kumbe Mungu atatuvukisha miaka salama. Iyo Mungu wetu ni Ebeneza. Magonjwa ilifika kutumaliza, alifikiria tutafika salama, kumbe Mungu ana mipango mema kwetu. Iyo kweli ni Ebeneza.
Naam.
Tulikotoka mbali tumefika hapa,
Mr. Davis.
Naam.
Nimeona kidogo usafiri tofauti na safari zingine tulizozizoea.
ametusaidia.
Hii ni usafiri gani Davis? Maana tunaona tunaingiza viti kidogo ambavyo vinakuwa ni vingi, tunaweza tukavipanga pale vikatosha, hata kama tungekuwa watu 20 vingekaa vizuri.
Ebeneza, Ebeneza,
Bwana Davis.
Naam.
Davis, AK Davis.
Naam.
Naona hii gari iko tofauti na zingine.
Ebeneza, Ebeneza.
Kwa nini imekuwa umeng'oa viti, umeng'oa ili wawe ni matuazi.
Hii gari ni matua.
Kila sehemu unapoenda mna
Kila popote unaweza kaenjoy.
Mengi tuliona yakapita pita,
okay, kwa ndio maana mmeamua kutoa viti ili
Naam.
tulifungiwa manyumbani katupa chakula, hata kazi hatukufanya katupea pesa.
walirafa. Bwana safi. Kila sherehe inakuwa na staili yake. Hii staili yake ndio hiyo, kama hutaki.
Tulishindwa kujikinga katulinda. Mama, iyo kweli ni Ebeneza, iyo Mungu ni Ebeneza. Iyo Ebeneza, Ebeneza. Ai, mama, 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 mama. Walifikiria hatutafika, walitarajia kutumaliza, walipanga mipango ili tuangamie, malengo yao tusimalize salama, lakini Mungu, Mungu wa rehema, na leo tumemaliza salama. Iyo Mungu ni Ebeneza. Walichimba mashimo, Mungu katuvusha. Walitega mitego, Mungu katurusha. Walileta magonjwa ikawamaliza. Walipanga mabaya ikawarudilia.